BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza kwamba tufanye hii kazi kwa muda wa miezi 6 tu tuwe tumeshamaliza. Ingawa mpango wetu sisi ulikuwa tufanye kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima tufuate maagizo ya kiongozi wetu. Ndio maana unakuta sasa tuna vijana wengi wa kufanya kazi ambayo tutatimiza kile tulichoagizwa kufanya.
Mimi nipo hapa kama storekeeper, mtu wa mapokezi, vifaa vinavyoingia na vifaa vinavyotoka. Nipo hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa hivyo vifaa.
Na ni matarajio yetu kwamba jengo hili litatoa nafuu katika miundombinu, hasa ukilinganisha kile tulichonacho sasa hivi hakikidhi kwa sababu ya abiria ambao wanaingia mjini Mwanza. Kwa taarifa tulizonazo tu ni kwamba tunazo ndege kama 5 ambazo zinapita hapa Mwanza kwenda katika maeneo mbalimbali ya nchini kwetu kwa siku.
Na sasa hivi ujenzi wenyewe umeanza, tuko kwenye msingi. Kama mnavyoona jengo lenyewe ni la kisasa sana na kazi yenyewe ni ya kisasa. Jengo hili limepangwa kuwa ni la kudumu. Kama alivyosema katibu tawala wa mkoa ni kwamba linatakiwa kuwa na uwezo wa kuhimili idadi ya abiria wanaoonekana kuongezeka siku hadi siku. Kwa kufuatia maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, ndio tunasimamia hii kazi. Na kama mnavyoona kila siku tuko hapa kuona jinsi gani kazi hii inaweza kwenda kwa viwango na kwa uharaka unaotakiwa. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi 6 jengo hili liwe limekamilika, liwe kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuanza kutumika kama rais alivyoelekeza. Changamoto zipo, lakini changamoto ndizo zinahalalisha uwepo wetu. Kwa hiyo sisi hazitutishi wala hazituondoi kwenye mwelekeo wetu wa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
BMG pamoja daima.